Hatimaye makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awavalia njuga viongozi wa dini matapeli, aanza kukabiliana nao. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Kabla hatujakwenda kuangazia habari hii ya makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango kuibuka na kuanza kukabiliana na viongozi wa dini matapeli, napenda ni kuombe ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa button ya subscribe chini ya video hii na kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pamoja na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, nataka nikuambie na najua unafahamu ya kwamba makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ni moja kati ya viongozi wa taifa hili la Tanzania ambao ni viongozi wazuri sana. Makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ni kiongozi ambaye ana hekima kubwa sana, na mara nyingi katika utendaji wake Dr. Philip Isdor Mpango amekuwa akijitahidi kufanya yale yanayopaswa kuyafanya kwa kuwafanyia wananchi wake wa Tanzania. Binafsi naona Dr. Philip Isdor Mpango yuko vizuri katika utendaji na ni kiongozi mzuri, kiongozi imara na kiongozi mwenye hekima zote. Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ni kiongozi mcha Mungu kweli kweli, anampenda Mungu. Makamu huyu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango aonya kuhusu mienendo ya baadhi ya viongozi wa dini. Wahubiri wa dini wanajilimbikizia mali. Hizo zimekuwa ni kauli za makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango kufuatia viongozi wa dini matapeli. Makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ametoa rai kwa viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya kusimamia kikamilifu sheria ya usajili wa jumuiya pamoja na kanuni zake ili kuhakikisha kuwa taasisi zinazosajiliwa ikiwemo za kidini kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia malengo na masharti ya usajili wake. Makamu wa rais ametoa rai hiyo wakati alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kanisa la New Life Outreach iliyofanyika katika kanisa hilo Sakina mkoani Arusha. Makamu wa rais amesema hivi: sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii. Ameongeza kwamba imeshuhudiwa kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali, na wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha. Hivi sasa yameibuka mafundisho ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waumini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazotamani. Lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao. Tunashuhudia kuongezeka kwa mahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali vya hao watu wanyonge. Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha yakiwemo magonjwa, umaskini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais ameyasema hayo wakati alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya kanisa la New Life Outreach iliyofanyika katika kanisa hilo Sakina mkoani Arusha. Mtazamaji wangu, tumepata nafasi ya kusikiliza alichozungumza makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, ikiwa ni sehemu ya kuwavalia njuga viongozi wa dini matapeli. Lakini tukapata nafasi pia ya kuangazia maoni ya wananchi kufuatia kauli nzito aliyoitoa makamu wa rais juu ya viongozi wa dini matapeli. Na hivi ndivyo ambavyo maoni ya wananchi yanasema. Kuna mmoja hapa, yeye anasema, karibu Tanzania, muumini akiomba gari anafanyiwa maombi, ila mchungaji akitaka gari anachangiwa. Tukishatoka kwenye utumwa wa akili na kuacha kushikwa ufahamu, tutagundua tumepigwa sana, ila ndiyo hivyo, kuna wengine ni vichwa maji, hawaelewi kama wanatapeliwa na ukiwaambia hawataki. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema meza yenye Hennessy inatikiswa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema washughulikiwe, tuanze na Mwamposa. Lakini pia mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema sasa na nyie viongozi mnalalamika kama sisi, kwa nini msichukue hatua ya kufungia kama alivyofanya Kagame? Hawa matapeli wa dini wanaua watu wakigombea kikanyaga mafuta na mwisho hamchukui hatua kwa sababu ni makada. Lakini pia kunaye mwingine, yeye anasema kama yule bwana ambaye kumuona ilikuwa 500,000 yupo Lubum anacheka waumini da. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wafungiwe wabaki wenye tija peke yao. Kunaye mwingine hapa, yeye anasema simu yafute enzi za hayati baba wa taifa ilikuwa sheria kabisa, huwezi fungua kanisa kama hujasoma theolojia, na ilikuwa lazima muunganiko wa yale makanisa makubwa upitie na uridhishwe ndiyo uweze kupewa kibali cha kufungua kanisa. Enyi Wagalatia, ni nani aliye waroga? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wajinga ndiyo waliwao. Mungu alipomuumba Adamu alimweka bustanini ili ailime na kuitunza bustani, hakumweka ili akae asubiri miujiza. Mwanzo 2 fungu la 15. Kulima na kuitunza bustani ni kufanya kazi. Sasa ninyi wajinga endeleeni kupiga magoti mkisubiria miujiza ije. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wahubiri wanajilimbikizia mali kuliko watumishi. Serikali, njia pekee ya kupambana na dini ni elimu ya falsafa na sayansi. Malalamiko hayo ni kumpigia mbuzi gitaa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio habari ambayo imejiri muda huu. Je, ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako?